NFRA ni taasisi moja nyeti sana na management yake kidogo inahitaji ubunifu mwingi kwa sababu kuna changamoto na nyingine umezisema hapa mwenyekiti. Kwa hiyo mimi kwa kweli kwanza kwamba taasisi ipo inaendelea na kazi, nataka niwashukuru, lakini toe wito tuzidi kugonga vichwa kuangalia namna ya kuiendesha hii taasisi ambayo jukumu lake ni muhimu sana, ni kwa ajili ya uhakika wa chakula. Kwenye sheria na maandishi mnasema usalama wa chakula, lakini kimsingi ni uhakika, kuhakikisha kwamba kuna chakula, hatuingii katika matatizo. Nimesema changamoto zilizopo za muda mrefu, mwenyekiti. Nadhani Lupa haya anasema anakumbuka wakati nikiwa nafanya kazi hazina, nikiwa naibu katibu mkuu, na nakumbuka changamoto ya kuwekewa pressure kwenda kununua mahindi kwa bei ya juu zaidi kuliko iliyoko sokoni kwa vyote vile, kwa sababu lazima tuwe tunanunua chakula, tuweke akiba, tujilinde, likitokea baa zahama yote tuwe tayari kutuliza hali katika nchi. Na hiyo changamoto hiyo ya kupewa maelekezo ya bei kubwa ya kisiasa inachangia kuwa na matatizo ya kifedha ya taasisi, na mnaomba hela, mnaomba zinazidi kupungua. Kwa hiyo hilo tunalifahamu na sio la siku za karibuni. Changamoto nyingine mmesema, ingawa singeiweka hivyo, ni kwamba sasa uwezo wa kuhifadhi chakula, uwezo mlionao sasa hivi ni nasema ni tani 251,000, lakini chakula mlichonacho sasa hivi ni tani ngapi?
Laki na tisa. Laki na tisa.
Laki na tisa. Kwa hiyo jamani, tuna excess capacity ya kuhifadhi chakula, inakuwa ni changamoto, lakini sasa tuna double, almost tuna double, tunaingia kwenye tani mia tano na moja, laki tano na moja elfu, sio? Kwa hiyo all of a sudden mtakuwa na huge capacity ya kuhifadhi chakula, alafu hela za kununua chakula hamna. Na mkopo tumechukua kujenga hivi vihenge hivi ni mkopo, na huu mkopo umechukuliwa kutoka Poland katika ule utaratibu wa kuendeleza biashara ya Poland. Ule utaratibu unaotumikaga na Exim Bank, kwamba unaenda kuchukua mkopo kwa masharti kwamba kila kitu, mkandarasi na nini, mnachukua kutoka kwenye ile nchi. Kwa maana fulani ni mkopo ambao unanufaisha Poland na unatunufaisha sisi. Ni mkopo wa bei nafuu sana, lakini mkopo ambao kwa kawaida wakandarasi wa kule Poland wanakuwa wanafukuzia sana. Kwa hiyo ndio naitaga vendor driven project. Nimekaa hazina 2 years, I've seen this. Watu wanataka kwenda kukopa China, utasikia yani wanaopita huku ni wakandarasi ambao wanatafuta ile kazi. Wanahangaika kweli. Tutaendelea kuzungumza kuhusu fedha, lakini ningependa wakati nakwenda na kutetea kwanza ku release hela zilizokuwa budgeted, kwa sababu hela kuwa budgeted is one thing, hela kuwa disbursed is yet another thing. Kwenye karatasi unaweza kuambiwa bajeti yako ni bilioni ngapi? Bilioni 90, lakini kwa mwaka huu mkatumia bilioni 30 na kitu tu. Ndio taratibu ambao nakwenda. Kwa hiyo nitapigania kwanza zile ambazo ziko budgeted zitoke ziwafikie, lakini mimi ningependa nione nyinyi mnajipanga vipi. Alafu kama tunapiga nani hela ziongezeke. Najua WF nani World Food Program wakinunua wanunuaga kwenu, si ndio? Na bei yake sio mbaya eti.
Yeah.
Kwa sababu wao kwenda ku aggregate chakula ni sio rahisi, au kwenda kununua huku na huku na kukusanya sio rahisi. Lakini mmeshakusanya, wakija na bei nzuri na huku mnajua bei ndogo, si mna release huku mnachukua tena au? Yani I really want to see business mind. WFP ongee nao. Kuna shortage sasa hivi naona, nilikuwa na check hali ya hewa kidogo huku. Kuna sehemu zina stress sana. Nadhani Madagascar kama sikosei. Nimeona kama Zimbabwe bado kuna stress. Kwa hiyo mnaangalia, mnaanza ku approach, mnaomba Chakula kiko hapa, toa clear maghala wakati mnajua shambani mnaenda kuvuta. Kwa sababu sasa hivi bei ya mahindi iko chini sana. Hiyo shilingi ngapi sasa hivi kilo moja? Yule mtu wa masoko ndio? Ah, ni wewe. Ya shilingi ngapi mahindi sasa hivi?
Sasa hivi Mheshimiwa Waziri, ina range kati ya wastani wa 420 mpaka 480.
Kwa wastani.
Kwa wastani.
Ukienda kama Ruvuma sasa hivi?
Ruvuma iko kati ya 380 mpaka 400, around 450.
Around 450. Lakini the best way inakuwa shilingi ngapi?
Kwa Ruvuma.
Ah, kwa 450 sio mbaya sana eti?
Ndio.
Sio mbaya sana. 400 mpaka 500 sio mbaya sana.
Kununua kwa bei hizo ni bei nzuri.
Hasa nyinyi wenyewe msio mnapigwa. Nadhani bei sio kubwa kiasi hicho jamani.
Wakitoka sokoni private wananunua bei ndogo.
Private wananunua ndogo lakini mnanunua kubwa, hamtaki kuwapiga wakulima eh? Mnawalinda.
Mheshimiwa, hizo ndio bei ambazo ziko za private. Kwa sisi tulikuwa tukinunua kwa bei kama ulivyokuwa umetoa utangulizi awali. Kipindi cha nyuma tulinunua kwa 500.
Kwa maelekezo.
Kwa maelekezo sawa.
Okay. Na mkiuza WFP?
WFP kwa inategemea huwa na mazingira yao kwa sababu mara nyingi wanatangaza zabuni. Lakini inaweza kaenda mpaka 600, 650.
Kwa nini msipambanie sasa tuuze mahindi? We have excess. Wewe ni mtu wa masoko?
Ndio mheshimiwa.
Hebu kwa maana hilo fupa bwana.
Sawa mheshimiwa.
Alupa.
Tumeshaanza kuchukua.
Ongea nao na ningependa kuona viongozi wao nikutana nao ofisini tuzungumze, tupunguze kidogo kwa sababu kuna stock ya msimu huu unaisha bado stock si ipo ya mahindi? Si bado ipo?
Mheshimiwa Waziri, ipo. Na tutashukuru kwa hilo kwa sababu tumeshaanza majadiliano, kwa hiyo itaipa nguvu.
Nitaongea nao vile vile. Sisi ni serikali, hata kama ni mambo ya zabuni sijui nani anaweza kucompete na NFRA. Sawa? Kwa hiyo hilo moja, la pili ukiacha ile tulivyosema kwamba hivi wengi vikamilika immediately vitumike. Kama hamjajaza mahindi yetu tuache tu sekta binafsi itumie as an interim measure, mwenyekiti, kuliko kuacha hivyo na wakati kuna watu wanahitaji. Wale wakitumia si mnachaji hela, mnapata hela kidogo. Hatusemi kwamba ndio itakuwa continuous, lakini at least you make some money along the way, unatoa service to the economy, alafu wakati huo tunajipanga kama ndio sisi tunatakiwa tujaze au vipi. Hayo ni mambo mengine ya kuzungumza, kwa sababu ningetarajia vile vile kwamba analysis ilishafanyika kwamba tunahitaji kama NFRA tunahitaji storage capacity kubwa kiasi gani. Maybe this was not done kwa sababu this is ile vendor driven contract, wakati mwingine ni ngumu kumanage. Sijui kama mnanielewa. Lakini sisi tufanye hivyo tujue kabisa kwamba tunahitaji stock kiasi gani. Nyinyi mnaweza mkatusaidia sana kwenye kustabilize price. Ila if you make a mistake, gharama yake kubwa kwa serikali kwenye budget. Lakini if you are smart enough, lazima utakuwa unapata excess hela hapa, wakati mwingine kunakuwa na kabafa kidogo. Hebu jaribu tuende kwa ubunifu namna hiyo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.